Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Watu wengi wamekuwa ni watu wa kutafuta urembo wa haraka bila kujua madhara yake. Ubandikaji wa kucha ni hatari sana kwa afya ya kucha ya asili na pia inaweza kusababisha kuoza kwa kidole. Ni vizuri ifikie mahali tuweze kujikubali vile tulivyo, zaidi ni kutafuta namna gani ya kujikarabati tuweze kuvutia zaidi. Tunaona kila siku ubunifu katika suala la urembo linazidi kukua zaidi, hasa urembo wa kucha. Wabunifu wamekuwa wakitafuta mbadala wa watu wasioweza kufuga kucha na kupendeza waweze kufurahi na kucha zao. Kuna aina mbalimbali za kupendezesha kucha, ila leo tutaangalia juu ya ubandikaji wa kucha ambao umekuwa ukishamiri kila kukicha, hasa kwa upande wa wanawake. Ubandikaji wa kucha umekuwa ukifanyika kwa aina tofauti tofauti, ila cha msingi ni kutambua unapendeza kucha zako ziwe katika muonekano gani. Pia tambua rangi itakayoweza kuendana na ngozi yako ya kucha ili uvutie zaidi. Unashauriwa kujua ni aina gani ya gundi inayotumika kuwekwa katika kucha ili usipate madhara. Pia wakati wa kutoa, hakikisha unaweka mikono yako yenye kucha katika maji ya vuguvugu na kubandua taratibu ili usipate madhara. Kwenda saluni kubandikwa kucha ni rahisi sana, lakini watu wengi hawapendi pale zinapoanza kupoteza mvuto na inabidi urudi tena saluni kuzitoa. Wengi huwa wanachagua kukaa nazo hivyo hivyo zikiwa nusu, nusu zipo na nusu hazipo, kisa tu uvivu haukuwa na mambo mengi na huna nafasi ya kwenda saluni kuzitoa. Basi usihofu, kwa sababu unaweza kubandua na kuondoa kucha bandia mwenyewe nyumbani. Unaweza kuondoa kucha bandia kwa kutumia maji fufutende. Namna ya kufanya: chemsha maji fufutende kisha mimina kwenye bakuli. Chukua bakuli jingine, ingiza katika bakuli la maji ya vuguvugu na umimine katika bakuli nyingine. Ingiza vidole vyako na uviache kwa muda katika bakuli lenye maji ya vuguvugu, kisha anza kulegeza kucha zako na uzibandue taratibu, na utaziona zikilainika na utaanza kubandua. Licha ya kubandika kucha za bandia, pia kuna madhara ya ubandikaji wa kucha hizo. Madhara hayo ni kama huficha uchafu ambao huweza kusababisha magonjwa ya tumbo, huzuia kufanya kazi kwa haraka na kwa ubora, mfano kufua na kupika na kadhalika. Hukufanya uonekane si mtu wa kujiamini na kujikubali mbele za watu. Kucha hizo zinapoanza kutoka, zinaanza moja moja, ni kitu ambacho zinaleta mwonekano mbaya kwenye kucha.